Mwabudu Allah, Allah, Allah. Allah mwenyewe ni mwezi.
Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara. Allah yeye ndiye aliyeumba laila wan-nahara, usiku na mchana, washamsa wal-qamara, yeye ndiye aliyeumba jua na mwezi. Unaposema Allah ni mwezi unakosea, kwa sababu mwezi ni kiumbe kilichoumbwa na Allah. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna mwezi kiumbe na kuna Allah muumba aliyeumba mwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, kwa mara nyingine tena nipo mbele yenu leo, nimekuja kujibu matusi, dharau na kejeli za hawa vijana wanaojiita wachokonozi. Vijana hawa wameitukana dini ya Allah, Uislamu. Vijana hawa wamewatukana maulama wa Kiislamu. Baya zaidi, vijana hawa wamemtukana mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kubwa zaidi, vijana hawa wamemtukana Allahu subhanahu wa ta'ala. Kazi kubwa walizonazo vijana hawa ni kutoa vijiclip vya kuwapotosha watu. Kwa mantiki ya mada zao ni dhahiri kwamba hawa ni katika lile fungu la Ibilisi ambaye ni mpotoshaji mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Pia ni katika kundi la watu ambao arajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fadhalika ahmakun, ni katika kundi la watu ambao hawajui na wao hawajui kuwa hawajui, yani hawajui in capital letters, hawajui. Pamoja na kwamba hawajui hawa, wao wenyewe hawajifahamu kuwa hawajui, hawajui chochote na hawaelewi kuwa hawajui. Yaani ni wajinga fulani ambao tunatakiwa tujitenge nao, tuwaache. Na ndio maana nimekuwa nikisikiliza klipu zao siku baada ya siku, sijawahi kuwajibu, ila leo nimeamua kuwajibu kwa sababu wameigusa dini ya Allah, wamemgusa mtume wa Allah, wameugusa Uislamu katika ujumla wake. Katika mada yao walioitoa katika kuukashifu Uislamu, wameandika kwamba Uislamu ni ushirikina. Nimekusanya pointi tatu muhimu ambayo ningependa kwanza niwafundishe hawa waweze kuelewa, kadhalika niwatahadharishe nyinyi wasikilizaji na watazamaji kwamba hawa vijana hawafai kufuatwa, yani ni watu wa kutengwa kwa sababu wako nje ya maadili ya malezi ya kifamilia wako nje, kadhalika maadili ya Kitanzania wako nje, katika dini ndo kabisa wamepotea.
Nadhani kwenye mjadala huu tunaweza tukawajibu vipi?
Nitoe mfano rahisi. Mtu aliyevunjika mkono achukue mkono wake uliovunjika upeleke kanisani wauombee uunganike. Haiwezi kutokea, maana kanisani na msikitini hakuna Mungu, maana Mungu hayupo. Ndio maana mtu huyo huyo akienda kwa wazee wanaojua kuzungumza na mifupa, ataongea tu maneno mzee, atafanya hivi mikono, mifupa itaunganika, mtu amepona. Lakini kanisani, msikitini hakuna mhubiri wala shehe anayeweza kutumia Biblia au Qur'ani. Umeona? Anayeweza kutumia Qur'ani au Biblia kuunganisha mkono wa mtu. Hayupo. Lakini hawa sasa wanaoitwa washirikina, yani watu Waliounganika na nguvu kuu beyond the physical reality wana uwezo wa kufanya kitu hicho. Na mimi I'm telling you, mashehe labda wale waliofundishwa na maulamaa hizi kanuni za kilimwengu, sio umenipata?
Za kilimwengu.
Hao ndio wataweza, lakini wachungaji wahubiri hawawezi kufanya hicho kitendo.
Pointi ya kwanza, vijana hawa wamepotosha kwa kusema Mungu hayuko msikitini, na kigezo chao walichotumia wanasema mtu aliyevunjika mkono akavunjika mifupa akienda msikitini hawezi akapona kwa Qur'an, mifupa yake haiwezi ikaungana kwa Qur'an, ila wanaoweza kuponesha tatizo hili ima washirikina au mashehe waliofundishwa na maulama hizi kanuni za kiulimwengu. Kwa mantiki ya kauli hii ni dhahiri kwamba nyinyi si wasomi, mmekanusha kwamba Mungu hayuko, sawa eh? Sababu mlizotumia ni kwamba mgonjwa aliyevunjika mifupa hawezi akapona msikitini kwa maana ya maombi, ila mtu huyu aliyevunjika mkono, kwa maelezo yenu na ilmu zenu chache, anaweza akapona kwa washirikina au kwa mashehe waliofundishwa na maulama mambo ya kiulimwengu.
Lakini si umesema maneno yana nguvu, kinaweza kikaunganika labda kanisani kule.
Sasa haiwezi kutokea. Kuna mhubiri wala shehe anayeweza kutumia Biblia au Qur'ani, umeona, anayeweza kutumia Qur'ani au Biblia kuunganisha mkono wa mtu, hayupo. Lakini hawa sasa wanaoitwa washirikina, yani watu waliounganika na nguvu kuu beyond the physical reality, wana uwezo wa kufanya kitu hicho.
Kwanza tuanzie na washirikina. Washirikina ni akina nani? Na tunaposema mtu ni mshirikina, amemshiriki nani dhidi ya nini? Kwa sababu ushirikina haupo ila kwanza utangulie uwepo wa Mungu. Yani Mungu yupo, viumbe wapo, Mungu amewaamrisha viumbe wamuabudu, wamuombe, wamtegemee. Viumbe hawa wakamtegemea Mungu, lakini pamoja na kumtegemea kwao wanachanganya mambo kama vile kuabudu makaburi, mizimu hiyo, kuabudu mapango, kadhalika kuwaabudu mashaitani. Yaani binadamu anayewaabudu mashaitani au kuwategemea mashaitani au kuwaomba msaada mashaitani au kuyaabudu makaburi au kuwaabudu mababu zake, huyu ni mshirikina, kwa sababu amemchanganya Mwenyezi Mungu na vitu hivi vya kuabudu makaburi, kuwategemea mashaitani na kuwaomba mababu. Huyu ndo anaitwa mshirikina. Amemshirikisha nani? Amemshirikisha Mungu na makaburi, amemshirikisha Mungu na mashaitani, amemshirikisha Mungu na mababu zake, yani amemchanganya Mungu. Huu ndo tunaita ushirikina, na anayefanya matendo hayo anaitwa mshirikina. Katika Uislamu, mshirikina ni mtu ambaye shakhsun yu'minu bila adidi min alihati, ni mtu ambaye anaamini miungu mingi. Mtu ambaye ana miungu mingi, huyu tunamuita mshirikina.
Hawa sasa wanaoitwa washirikina, yani watu waliounganika na nguvu kuu beyond the physical reality, wana uwezo wa kufanya kitu hicho.
Ukisoma Qur'ani sura ya 4 aya nambari 150 hadi 151, Mungu anasema hivi: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, kwamba na hakika wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu na mitume wake na wanataka kutofautisha baina ya Mungu na mitume wake, wayakuluna nu'minu bibadhi Wanakfuru bibadhi, na wanasema tunaamini baadhi kwa Mwenyezi Mungu na mambo mengine baadhi yake hatuyaamini. Kama nyinyi hapo mnaamini uwepo wa Mungu kwamba kawaumbeni nyinyi, alafu kawajalieni nyinyi mkapitia tundu ya mkojo mara mbili, yani mkaingilia tundu ya mkojo wa baba zenu na mkatokea tundu ya mkojo wa mama zenu. Mnaamini kwamba Mungu ndo kafanya hayo, mmeamini kawaumbeni nyinyi, lakini mmekufuru baadhi, mmepinga baadhi, mmepinga kutokuwepo Mungu kwa sababu nyinyi mna sifa ya ushirikina, mna sifa ya ukafiri. Lau msingelikuwa na ukafiri na ushirikina, mngebaki katika misingi ya kuamini uwepo wa Mungu na mkaachana na fikira za kishaitani za kuwapotosha watu. Mlivyokuwa hamna ilmu, kadhalika hamna akili, mkasema
Manabii sijui mashehe labda wale waliofundishwa na maulama hizi kanuni za kilimwengu, Sijui mnipata?
Za kilimwengu.
Hao ndio wataweza, lakini wachungaji wahubiri hawawezi kufanya hicho kitendo.
Inabidi kwanza mfahamu nini maana ya ulama, kwa sababu mnaona kama hili jambo ni jepesi sana nyinyi kulitamka midomoni mwenu. Kama mnajua mashekhe na maulama wanapatikana katika Uislamu, ngoja nikupe tafsiri ya ulama. Al-alim, mwanachuoni, huwa man ya'lamu ahkama al-islami bidaliliha. Mwanachuoni ni yule anayejua hukumu za Uislamu kwa dalili zake zote. Akiwa mmoja anaitwa al-alimu, wakiwa wengi wanaitwa al-ulamau, yani wanachuoni. Sasa unapokataa uwepo wa Mungu na kusema kwamba shekhe aliyefundishwa na ulama mambo ya kiulimwengu ndiye anayeweza kumponya mtu aliyevunjika mfupa, tambua kwamba mwanachuoni al-ulama au al-alim ni yule anayejua mambo ya Uislamu, ilmu za Uislamu, hukumu za Uislamu kwa dalili zake. Huyu ndo mwanachuoni, na mwanachuoni huyu hana sifa ya kuwafundisha watu mambo ya kiulimwengu ambayo ni ya kumkufuru Mungu. Na Mwenyezi Mungu aliyewaumba hao maulama akaileta dini ya Uislamu, na hao maulama wanafundisha elimu ya Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi. Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 35 aya nambari 28 anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi ulamau, kwamba hakika watu wacha Mungu, watu wanaomuogopa Mungu kwa wingi katika viumbe vyake Mungu ni maulama. Maulama ni viumbe wacha Mungu, maulama wanamfahamu Mungu, maulama wanatambua uwepo wa Mungu, maulama wanajua kumshirikisha Mungu ni makosa. Ndiyo maana maulama hawawezi kuwafundisha watu elimu za kiulimwengu kama unavyodai wewe, kwa sababu hawa maulama wao wanamwakilisha Mungu na wanafundisha elimu za Mungu na manabii zake.
Angalau Waislamu angalau wao wanajiambatanisha na asili, wale wachache.
Ila sasa mafara wale hawajui mpaka maulama. Maulama wenzangu watakuwa wanaelewa nini nazungumza.
Wenzako wanajua.
Yes.
Hao maulama wanajua kwamba elimu za kiulimwengu, elimu za ushirikina, elimu za kimila, elimu za wazee, elimu za makaburi, elimu za mashaitani, elimu za kutambika tambika ni elimu mbovu. Yeyote anayefanya elimu hizo ni mwenye kuangamia kama asipotubia kabla ya kufa. Alafu nyinyi vijana mkiwa waongo msiwe wasaulifu. Mmesema kwamba
Islam naweza nikasema ni msingi wa ideology inaitwa ushirikina. Uko kwenye msingi huo.
Okay. Kuna moja ya misingi.
Ni moja ya misingi.
Kumbuka mwanzo wa klipu yenu mmesema kwamba mtu aliyevunjika mfupa Hawezi akapona msikitini kwa sababu msikitini Mungu hayuko. Sawa, eh? Ila mtu huyu anaweza akapona kwa washirikina. Sawa, eh? Yaani washirikina wanaweza kumponya mtu huyu, lakini msikitini kwenye Qur'an, msikitini walipo Waislamu, msikitini wanakwenda kumwabudu Mungu ambaye nyinyi mmesema hayuko, hawawezi kumponyesha mtu huyu. Sasa iweje dini hii ya Uislamu iwe ideology ya misingi inayoitwa ushirikina, wakati nyinyi mmesema kwenye Uislamu mtu aliyevunjika mfupa hawezi akapona, ila mtu huyo atapona tu kwa mshirikina?
Mfano rahisi, mtu aliyevunjika mkono achukue mkono wake uliovunjika upeleke kanisani wauombee uunganike. Haiwezi kutokea, maana kanisani na msikitini hakuna Mungu, maana Mungu hayupo. Ndio maana mtu huyo huyo akienda kwa wazee wanaojua kuzungumza na mifupa, ataongea tu maneno, mzee atafanya hivi mikono, mifupa itaunganika, mtu amepona. Hakuna mhubiri wala shehe anayeweza kutumia Biblia au Qur'ani, umeona, anayeweza kutumia Qur'ani au Biblia kuunganisha mkono wa mtu, hayupo. Lakini hawa sasa wanaoitwa washirikina, yani watu waliounganika na nguvu kuu beyond the physical reality, wanaweza kufanya kitu hicho.
Acheni ubabaishaji bwana, nyinyi hamjasoma, mnawapotosha watu katika mazingira ambayo watu wanakufuateni, wanakusapotini, yani wao wenyewe hawajui na hawajijui, na nyinyi hamjui na hamjijui, hivyo mnaburuzana shimoni.
Sasa huku kwa nje wanaportray tunamwabudu Allah, Allah, Allah. Allah mwenyewe ni mwezi.
Hapana ndugu yangu, usiseme hivyo. Allah sio mwezi, kwa sababu yeye Allah si kiumbe. Yaani hapa ndo umegusa pabaya. Ngoja kwanza nikufunze, alafu nikuweke sawa. Mwezi ni kiumbe na mwezi huu umeumbwa na Allah. Twende ndani ya Qur'an, tufungue Qur'ani sura ya 21 aya nambari 30 hadi 33. Ngoja nikusomee vifungu hivi vitatu ili uweze kuelewa Allah ni nani na mwezi ni kitu gani. Qur'ani 21:30 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah anasema, je, awalam yara alladhina kafaru, hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, kwamba hakika nini ardhi na mbingu vilikuwa pamoja, alafu tukavipiga fataki, tukavilipua, tukavitofautisha, tukavibandanua, mbingu ikaenda juu na ardhi ikabaki chini. Huyu ni Allah anayeongea. Wajaalna min almai kulla shay'in hai, na kutokana na maji tukajalia kila kitu kuwa hai. Hata nyinyi wachokonozi mmejaliwa na Allah kutokana na maji ndo mkawa hai. Yani spams za baba zenu na mama zenu zilipokutana kwenye mfuko wa kizazi cha mama yako, ndo huo ukatungishwa mimba tumboni huko, ukakaa miezi 9. Ni maji ya baba yako na maji ya mama yako. Sasa tuambieni nyinyi wachokonozi mnaopinga uwepo wa Allah, tuambieni Allah keshasema wajaalna minal mai kulla shay'in hai, na kutokana na maji tukajalia kila kitu kuwa hai. Sasa tuambieni nyinyi kwamba hamjaja duniani kutokana na maji na mkatokea kupitia tundu ya mkojo mara mbili. Njoni mtuambie kwamba nyinyi mna mfumo wenu wa kuzaliwa, mlizaliwa vitofauti, si maji si damu, mkaja tu duniani na hamkupitia tundu ya mkojo. Njoni mtuambie hapa. Mwisho wa aya hii Allah anasema afala yu'minun, je, hawaamini? Nyinyi wachokonozi hamuamini? Ishara hizi za Mwenyezi Mungu hamziamini?
Aya ya 31 inasema waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, na tukaweka katika ardhi milima iliyothibiti ili isiwayumbishe. Allah akaweka milima katika ardhi ili msiyumbishwe. Waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun, na tukaweka humo njia pana ili wapate kuongoka. Waja'alna samaa sakhfan mahfudha, na tukaifanya mbingu kuwa dari iliyohifadhiwa. Wahum an ayatiha muridun, lakini wanazipuuza ishara zake. Kama nyinyi wachokonozi mnapuuza ishara za Mungu. Kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba milima, lakini mnazipuuza mpaka mnasema Allah ni mwezi. Aya nambari 33 inasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, Allah yeye ndiye aliyeumba laila wan-nahara, usiku na mchana, washamsa wal-qamara, yeye ndiye aliyeumba jua na mwezi. Unaposema Allah ni mwezi unakosea, kwa sababu mwezi ni kiumbe kilichoumbwa na Allah. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna mwezi kiumbe na kuna Allah muumba aliyeumba mwezi.
Mbona hizi
Uislamu sio dini, ni comparison, yani ni muunganiko wa mafunzo ya asili, huo ushirikina na Ukristo kutoka Roma.
wa ushirikina, wanaita ushirikina kutoka Rumi.
Yes.
Huu Uislamu sio Ukatholiki, Uislamu sio Ukristo. Acheni kumtukana Allah, acheni kuitukana Qur'an, acheni kuwatukana maulama, acheni kumtukana mtume wa Allah. Huu ni Uislamu, dini ya haki, na siku zote dini ya haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote iko juu na haikaliwi juu hata siku moja. Na ndio maana nimekuja kukufahamisheni haya.
Mbona hizi
Uislamu sio dini, ni comparison, yani ni muunganiko wa mafunzo ya asili, huo ushirikina na Ukristo kutoka Roma.
wa ushirikina, wanaita ushirikina kutoka Rumi.
Yes.
Unaposema Uislamu sio dini, umezungumza hili bila ya ilmu. Ngoja mimi nikufundishe, kwa sababu nimekuja kukuelewesha, sawa eh? Uislamu ni dini ya Allah. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya nambari 19 inasema hivi: inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Allah. Unaposema Uislamu sio dini bali ni ushirikina na Ukatoliki, elewa ya kuwa umekosea.
Kwa sababu Mtume Mudi alisilimishwa kule Roma, na ndio maana kwenye Qur'an kuna kitabu, kuna aya ile inaitwa Roma.
Uislamu ukatengenezwa.
Na kumuita mtume wetu Mudi ni makosa makubwa. Hayo ni makosa, ni dharau, ni kejeli. Bwana, muite Muhammad, sawa? Kama unahitaji kuzungumzia Uislamu, muite Muhammad, tutakuelewa. Usimuite Mudi. Mtume wetu sio Mudi bana. Sisi tunaye mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah, mwana wa Abdallah, Muhammadu Rasulullah, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad. Hivyo wewe kama huwezi kumsifu wala huwezi kumheshimu, basi bora uzibe mdomo wako kuliko kumzungumza mtume kwa mantiki ya kejeli na dharau kwa kiasi hicho.
Kwenye Qur'an kuna kitabu, kuna aya ile inaitwa Roma.
Sio aya tu, bali Suratul Rum, sura ya Roma. Yani ndani ya Qur'ani, kwa kuwa leo nimeamua nikufundishe, wacha nikueleweshe, lakini ukija kivingine utanikuta zaidi yako. Leo nimekuja kukuelewesha, ukija kivingine utanikuta zaidi yako. Surati Rum imeteremka Maka kabla nabii hajaama Madina, sawa eh? Na sura hii imepata jina ya Suratu Rum kwa sababu kuna vita vilipiganwa wakati huo, wakati wa mtume yuko Maka, vita vilipiganwa baina ya Mafursi na Waroma, sawa eh? Sasa jeshi hizi mbili zilipokutana, jeshi la Mafursi lilikuwa jeshi ndogo, likawapiga Waroma na kuwatimua, sawa eh? Sasa Roma kipindi kile ilikuwa inaogopwa, ni jeshi kubwa, Ila ikapigwa na jeshi dogo la Wafursi. Habari ilipokuja Maka, wale mshirikina wenye fikra kama zako wakawa wanawajadili Waislamu kwa kusema, nyinyi Waislamu mtatushinda vita sisi kwa hicho kitabu chenu alichofunuliwa mtume wenu. Hebu tazameni jeshi la Mafursi limepiga jeshi la Warumi, na wale Warumi ndo ahlul kitab, sawa eh? Wao ndo ahlul kitab, wamepigwa na jeshi la Mafursi. Nyinyi yani, wakawa na kejeli kwamba Warumi wamepewa kitabu Taurati, Zaburi na Injili, lakini pamoja na kwamba kitabu wanacho wamepigwa. Je, nyinyi Waislamu kwa kupewa hii Qur'ani mtatushinda sisi? Sawa eh? Sasa Allah akateremsha aya ya pili, aya ya tatu na aya ya nne ambayo ndo imebeba jina ya Suratul Rum au sura ya Roma, kwa sababu ilielezea habari za Roma. Allah anasema ghulibatur Rum, Roma imeshindwa, imepigwa. Sawa eh? Allah anaelezea Roma imepigwa, na baadaye Allah akasema Roma itapigana, kule kushindwa kwake baadaye itashinda, na Waislamu watapata furaha, Waislamu watafurahi kwa sababu nusra ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa mambo, sawa eh? Kwa unatakiwa kwanza uulize, sawa eh? Kabla ya kuongea au soma, soma, sio kukurupuka na kuja kupotosha watu. Nasaha yangu kwenu nyie vitoto nyie, nasaha yangu kwenu ni hii, acheni kupotosha. Tanzania tumejaliwa, sawa eh? Vitu vingi ambavyo haina haja kuvielezea kwa sasa, ila tahadharini, acheni kuchokonoa dini za watu, mtayaamsha yaliyolala, sawa eh? Dharau, kwa sababu kwenye video yenu mmeweka caption mkaandika pale, yani Uislamu ni ushirikina, alafu mkaweka picha Muislamu anasujudu pale, nyuma mkaweka picha ya msikiti. Ni dhahir mlidhamiria kuuponda ponda Uislamu, lakini wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Makafiri wanapanga njama na Allah anapanga njama. Wallahu khairul makirin, na Allah ni bora wa kupanga njama. Kama nyinyi mtapanga njama ya kudhalilisha Uislamu, njama za Allah mziwezi. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.